Shalom, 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 watumishi wa Mungu. Kwa mtangazaji wako naitwa Francis Milanzi, nipo na mtumishi wa Mungu anayefanya vizuri kwenye nyimbo za gospel. Nadhani nitajitambulisha majina yake alafu utamjua. Kama ndo kwanza unaingia kwenye chaneli yetu, unaweza ukashuka hapo chini ya kitufe chekundu kimeandika subscribe, ujiunganishe hapo ili kadri video zetu zinapokuwa zinaingia unakuwa kwanza kujiona. Karibu sana. Yesu asifiwe.
Amina sana.
Amina. Watanzania wanatamani sana kukujua, wanatamani kujua jina lako na kujua hudumu imeanza mwaka gani.
Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo, wapendwa watazamaji. Kwa majina naitwa Elisha Anedi Ponde, ni mwimbaji wa nyimbo za gospel lakini pia ni mwinjilisti. Huduma hii nimeanza 2017.
Amina. Basi unaweza ukatuambia kwamba kuna watu wengi sana wamekuwa wakizungumza maneno mbalimbali huko mtandaoni kama huduma ikiwa huko vijijini inashindwa kweli kuchanua na watu kujua kalama za watu. Unawaambiaje watu kama hao?
Inategemea na jinsi mtu umeweka mpangilio wako namna gani, lakini habari ya kuinuka kijijini au vijijini kuhusu huduma hiyo, muda mwingine naweza kusema ni mpango wa Mungu. Mungu anaweza kumuinua mtu sehemu yoyote, haijalishi yupo sehemu za ufichoni au sehemu ambazo zinaonekana. Maana maandiko yanasema kwamba japo utashika maagizo nikuagizao hivi leo, utabarikiwa mjini na shambani. Kwa popote Mungu anaweza akakubariki na akakuinua huduma yake, ila inategemea namna gani umesimama mbele za Mungu.
Okay, mtumishi, nadhani kwa watu wanaokutazama, wanaokuangalia kwa kipindi hiki, unaweza ukawaambia changamoto gani zinazokuta kwenye huduma yako?
Changamoto sana sana huwa zipo, ila changamoto kubwa sana nadhani ni fedha. Pesa, ukikosa pesa mwimbaji, ni changamoto ambayo inatesa sana, kwa sababu pesa inakulazimu uwe na pesa ili ushuti video, pesa inakulazimu urekodi. Kwa hiyo unapokosa pesa inakuwa ni kazi, lakini pia unakuta kwa sisi au kwa mimi unakuta sina mdhamini, unakuta unajikaza mwenyewe kwa shughuli zako. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo inakuwepo sana kwa hapo.
Okay, nadhani hapa tumejua mengi sana, lakini tungependa sana kujua ni mtu gani maarufu ambaye umeweza kufanya naye kazi kwa mwaka huu 2022.
Nadhani nimefanya na Yohana Antony. Nimefanya na Yohana Antony ila bado hatujaachilia huo wimbo mtandaoni. Ila nadhani wiki ijayo tutaachilia huo wimbo mtandaoni.
Okay, asante, asante. Kuna mtu ambaye sasa anaingia kwenye chaneli yako saizi angependa kujua ni kitu gani kilichokufanya mpaka ukafanya kazi na Yohana Antony.
Nadhani nilipenda huduma yake. Huduma yake niliipenda ambayo amepewa na Mungu, lakini pia nilipenda hata yeye mwenyewe jinsi alivyo. Nikaona si vizuri, basi roho yangu inanisuta sana mpaka nikaamua kufanya naye collab.
Okay, nadhani tumekuwa tukiona vitu vingi sana huko mtandaoni, jinsi gani unavyoweza kufanya kazi, lakini Yohana ni mwimbaji anayefanya vizuri sana huko mtandaoni na anaimba na kucheza. Je, anaweza kama amekupa dodosa kidogo ya upande wa step kucheza na kurukaruka?
Niseme labda kwamba kucheza huwa ni kipaji cha mtu. Kucheza ni kipaji cha mtu. Unaweza ukalazimisha kucheza afu ukashindwa kucheza. Kwa hiyo ni kipawa ambacho mtu kuta amepewa au anacho kutoka utotoni mwake, kutoka kuzaliwa kwake. Kwa kucheza ni namna mtu alivyobarikiwa.
Okay. Ndugu wa Tanzania, kuna swali nataka nimuulize. Waimbaji wengi sana wamekuwa wakichelewa sana kuoa. Wamekuwa wakioa kwa miaka mingi sana, wengine hawataki kuoa. Nadhani mtumishi Elisha unaweza ukatufafanulia hii inatokana na nini?
Unajua swali lako linanifurahisha sana. Lakini niseme kwamba unakuta mtu wakati bado hujafika wa kufanya maamuzi, ila wakati ukifika anaweza kufanya maamuzi.
Okay. Nadhani ni mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha Ponde, anapatikana huko mtandaoni kwa jina la Elisha Ponde. Anafanya vizuri sana Ponde.
Ponde ponde.
Anafanya vizuri sana kwenye upande wa uimbaji wa nyimbo za gospel. Unatuambia nini wa Tanzania au unawaahidi nini wa Tanzania kwa muda huu wakiwa na kuona kwenye channel hii?
Nachokisema Mungu akijalia tu, msubiri, mgojee wiki ijayo kuanzia Jumatatu. Naamini wimbo ambao tumefanya collab na Yohana, mwimbaji maarufu, utasambazwa mtandaoni na nakusihi sana uangalie, ufuatilie hiyo swala.
Amina.
Asante ndugu mtazamaji, umetufuatia toka mwanzo wa kipindi chetu. Mtangazaji wako ni Francis Milanzi, nyuma ya kamera ni director Sande Malinga. Mungu akutunze sana.